Sana. Tumejifunza kwa habari ya kuwatii waume zetu. Mwalimu wetu alitufundisha kama si kwa jambo baya umtii mume wako. Bwana asifiwe, kwa sababu anataka kujivunia mke wake. Basi Vashti, Biblia inasema alikataa, na wale wakuu wakasema hivi, huyu bibie amefanya jeuri mbele yetu sisi wote, atawafundisha vibaya wanawake wengine. Ndio maana wanawake viongozi ni lazima tuwe kielelezo, tuwe mfano wa kufanya nini, wa kuigwa na mabinti zetu. Wanawake watu wazima, tuwe kielelezo cha utii. Tunapotii waume zetu, tunawafanya na mabinti zetu wawatii pia waume zao, wawalee watoto wao. Biblia inasema kitabu cha Tito, wakae nyumbani mwao, wafanye kazi zao. Sema amina. Lakini ukionekana we kama mchungaji, kazi yako ni kuzurura tu, leo uko nyumba hii, kesho kwa nyumba hii, unapiga umbea hapa, mchungaji wa kusutwa ndo mwenyewe, unafundisha nini kwenye kanisa? Bwana asifiwe. Biblia inasema sisi wanawake wazee tutakuwa kielelezo ili tuwafundishe wanawake vijana wajue kukaa vizuri na waume zao, wajue kulea watoto wao, wajue kutulia majumbani mwao, wafanye kazi zao majumbani. Sio lazima useme, yaani unavyoishi tu maisha yako.